Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Jinsi ya kujiheshimu. Wewe mwanamke au mwanaume, ni jinsi gani unaweza kujiheshimu? Sasa nitakwambia mambo machache na ambayo yanaweza kufanya wewe ujiheshimu. Kwanza, acha kutafuta asiyekutafuta. Acha kuombaomba kwa mtu ambaye si lazima kuomba. Acha kusema zaidi ya lazima. Watu wanapokudharau wakabidhi mara moja. Usile chakula cha watu wengine zaidi ya wao kula chako. Punguza jinsi unavyotembelea baadhi ya watu, hasa ikiwa hawakurudii. Yaani wao hawaji. Unaenda kumtembelea mtu lakini yeye haji kukutembelea. Wekeza ndani yako, jifanye kuwa na furaha. Muda wote jihisi kuwa na furaha. Acha kuburudisha umbea kuhusu watu wengine. Fikiri kabla ya kuzungumza. 80% ya jinsi ya watu wanavyokuthaminiia ndivyo vinavyotoka kinywani mwako. Daima uonekane bora zaidi. Vaa jinsi unavyoweza au unavyopaswa kushughulikiwa. Kuwa mfanisi, jishughulishe na malengo yako. Heshimu muda wako. Usikae kwenye mahusiano ambayo hujisikii kuheshimiwa na kuthaminiwa. Nenda mbali kabisa. Jifunze kutumia pesa mwenyewe. Ndivyo watu watajifunza kutumia juu yako. Kuwa haba wakati mwingine. Napozungumza kuwa haba ina maana yani muda mwingine siwe kwamba mtu wa kuonekana onekana kila mahali, kila muda unaonekana. Yani uwe na yani ile hali fulani ya kutokuonekana. Awe mtoaji zaidi kuliko mpokeaji. Usipende sana kupokea, yani jifunze kutoa. Usiende mahali ambapo hukualikwa, na unapoalikwa usikae sana. Watendee watu jinsi unavyotaka wakutendee. Iwapo tu wanadaiwa pesa, majaribio mawili ya kupiga simu yanatosha. Wakikuthamini watakupigia tena. Kuwa mzuri katika kile unachokifanya. Basi kwa haya machache na imani ukiyafuatilia kwa makini na ukayafuata na ukayaishi na imani kabisa, utakuwa umejijengea heshima kubwa katika maisha yako. Asante na karibu.